Wa Simba, kama ni mtu ambaye unafuatilia kabisa soka utakuwa unamfahamu. Bigi, inakuwaje?
Aya bana, shukrani sana.
Matokeo ambayo umeyapata leo, kwanza una furaha nayo ama ndo hivyo tu?
Vibe ni kubwa fulani nyingi sana. Kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa goli moja na pointi 3, ndio kitu cha muhimu. Pia tumepata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wamekuwa baadhi ya mashabiki wa klabu wa Simba kama hawajaenjoy kwa matokeo haya, walitamani mpira wacheze labda magoli mengi sana washinde.
Hapana. Hamna. Waambie haya ni mashindano ya klabu bingwa Afrika, alafu waambie ile ni Vipers. Alafu waambie wale sio Prison, alafu waambie wale wala sio African Sport. Wale ni Vipers. Ni wapo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni mashindano magumu sana. Yote unayemkuta pale, elewa kabisa kwamba kapambana kufika. Pale ni sehemu ambapo vilabu vingi hata hapa Tanzania vilitamani vishiriki mashindano haya, lakini yaliwashinda. Kwa hiyo endapo unapata ushindi wa goli moja, huyo anayekulaumu kwamba leo goli moja alifurahi juzi dhidi ya Viper kule ugenini au hajafurahi, kwamba kikubwa hata mwalimu unaona juzi ana goli moja anamuingiza Erasto kwenda kuzuia, kwamba pointi ndio kitu cha muhimu. Sisi kama wana Simba na wapenda soka tunashukuru kupata ile pointi 3 ambayo leo sisi imetuweka sehemu salama, sehemu ambayo inatufanya gemu yetu ya nyumbani dhidi ya Horoya kuwa ni fainali ya kutufanya sisi kuingia katika hatua ya robo. Kwa hiyo kila mwana Simba yoyote leo ameondoka na furaha popote alipo mwana Simba ambaye hata hakuja uwanjani ana furaha kuona Simba yake imeshinda, imepata pointi 3. Lakini pia kama ukiangalia, mbona mpira mkubwa sana umechezwa hivi, hujaona ile michenga masapta sapta, ile michenga ya Clatous Chota Chama, michenga ya gharama, yani michenga yenye thamani ya zaidi ya milioni 5 mzee. Unafikiri kama lile goli Chama angelifunga alomgalauza goalkeeper, wale Horoya wangekuja hapa? Mimi namshukuru Mungu hata Chama alivyokosa mzee. Lile goli lingefungwa lingekuwa ni goli la kijasusi, hata wale Horoya wangejua huko tunaenda kutiana aibu, si unajua? Lakini kila mwana Simba leo kafurahi, tumeshinda goli moja na tumepiga mpira mwingi, kwamba tumejiweka sehemu salama. Mimi ninachopenda kusema kwamba tarehe 18 wana Simba popote alipo ajichange kuanzia leo tarehe 18 tukutane uwanjani, tukutane Lupaso, tukutane kwa Mkapa, tuje kufuzu hatua ya robo finali.
Kabla tujaenda huko, mshindi wako kwa Vipers umekuwa ushindi wa magoli 1-1. Mchezo wa kwanza umeshinda goli 1, wa pili goli 1. Sio Simba ile ambayo tumeizoea anampiga mtu goli 5, goli 4. Wapi unahisi kwamba inakwama?
Haya mashindano ndio tena ni mashindano magumu sana. Huyo Viper unayemzungumzia wewe ni timu ambayo katika siku ya Yanga Day wakiwa wako full house hapo kwa Mkapa, sekunde 20 kabla Mpenja hajamaliza kujielezea, Viper wanatikisa wavu, Diala anaishia kushangaa kwamba hawa Viper wanaowazungumzia wewe ndio walomfanya Mazembe leo acheze na Yanga. Ni Viper ambao wamemtoa Mazembe kwenye mashindano ya klabu bingwa na kumshusha shirikisho kwenye mashindano ya wala sukari na ugali. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja kwamba tupo mashindano ya kiume mzee. Ushindi wa goli moja ukiona mtu anaubeza, mwambie sisi tumemfunga Viper. Wewe unamuweza? Unamkumbuka? Unamtaka? Aseme atakavyokuambia. Lakini sisi namshukuru Mungu, hatuwezi kudharau ushindi wa goli moja. Una thamani zaidi ya bilioni 1.
Unahisi wapi Vipers ulimzidi wewe kwa mchezo wako leo?
Full package from kwake hadi hapa leo. Yaani kutoka nyumbani kwake mpaka hapa sisi tulimzidi complete. Kwa sababu tuna kwanza niwape kongole viongozi wa Simba. Walishalichungulia kundi, wakaona hapa kwa Viper huu ndo mlango wa kutokea. Na ndio maana wakamchukua yule Robertinho kwamba tunaamini kwamba tuna 6 points from Vipers. Na kweli tumefanikiwa kwenye hilo. Leo ile pointi 6 za Viper zina thamani kuliko hata usajili wa Robertinho na wachezaji wote unaowakuta Simba kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo ni ushindi muhimu ambao wana Simba wanatuweka sehemu salama ya kuweza kutufikisha hatua ya robo. Game ya Horoya tushindwe sie tena, Mungu ametupa mzee. Yaani wana Simba tuitupe wenyewe tena kuingia hatua ya robo nyumbani kwetu dhidi ya Horoya. Horoya ambaye kashagarauzwa, Horoya ambaye hana matumaini, labda tufunge sie ndo afufuke. Mimi naamini Horoya ni timu ambayo itapokea kichapo ambacho katika mashindano haya kafu tangu tuanze kuingia katika miaka 4 hii hatujawahi kutoa. Anakutana na surprise moja kubwa sana. Kila mshabiki anakuwa na vibe, mchezaji ana vibe, viongozi wana vibe. Horoya tunamzika hapa hapa.
Kutoka kwenye pointi 0 mpaka kwenye pointi 3 na leo pointi 6, unaiona wapi kweli? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio tena robo, ni nusu. Wewe unaiona vipi?
Mimi naona kwenye kombe kabisa. Sasa kama ndo tunatoboa afu tunapengewa wale Al Hilal ya Sudani wale kama ndo wanafuzu wale. Wale sina ingia nusu.
Lakini Al Hilal sio timu ya kuibeza ile.
Sina amudu siku na Ibenge pale kibonde chetu mzee. Yule Ibenge sasa tuamsho usingizini tukiwa serious kwenye mashindano, sio hizi friend game. Yaani yule Ibenge anaiogopa Simba kuliko hata kitu chochote. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja, sisi Simba tukitoboa tu hapa hatushikiki. Hivi leo tushamshika shati laja, ambaye wao mwanetwe. Huwa tunapanda wote mzee, tunaondoka wote robo finali. Yes kafuzu. Sisi tunatoboa dhidi ya Horoya tarehe 18, mechi ya kwake ya kumaliza kufunga kundi dhidi ya Raja kule kwao.
Sisi naenda na suti.
Lakini matokeo ya Horoya wewe ilikuwa inakupa pressure kiasi gani wakati unacheza, wakati mchezo wako unacheza kule Horoya matokeo bado hujayapata, ulikuwa una uhakika ama lolote inaweza katokea?
Kwanza maombi yangu yalikuwa Lupaso na kule Gine kwamba ile Horoya apigwe. Pia nilikuwa live score kuangalia kwamba kila Horoya wanavyopigwa anapata sauti kumwambia Manula, Horoya kashakufa huko.
Kaza. Kaza.
Oya Shabalala, sisi tuko VIP pale. Horoya kashalala sisi tu. Kwa hiyo morali kwa wachezaji wetu unaongezeka kwamba da wanangu, da Mungu katubariki bwana, oya Horoya kashakufa. Ujue matokeo ya Horoya kama leo angeshinda, sisi tulikuwa hatuna, yani tulikuwa hatuna maajabu. Lakini kwamba leo Horoya kapigwa, kwamba sisi ushindi wetu ni wa thamani sana. Yaani huko Horoya kwanza ana maumivu makali. Kwanza akafungwa pia amekatishwa tamaa. Na anajua anakwenda Lupaso, anabeba sanda mwenyewe, sisi tunachinja tu mambo ya kuzika atajua wenyewe baba.
Sana mapema.
Sisi tumemaliza.
Kwa mpira ambao umempiga Vipers, unahisi kwamba Horoya aje vipi?
Aje atakavyokuja, aje kinyume nyume, aje vipi, sisi tunamshona tu.
Fresh. Zimetamatika. Roja Simba kwa jicho la tatu kabisa, mchezo uliutazama vipi?
Kwanza nasema tunakwenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shaelewa tumepata pointi tatu muhimu kwetu sisi wana Simba wengi wanataka pointi tatu. Hii ni klabu bingwa, klabu bingwa ni ngumu. Kila mmoja anayekuja anakuja kwa target zake na vibe lake. Viper ni wazuri, wamepambana kadri uwezo wao, lakini tumewawini pata pointi tatu. Yote yote pata pointi tatu, tumekuwa sasa kushika nafasi ya pili. Ina maana Simba hatua ile dhamira yetu ya kwenda hatua ya nusu finali inakuja sasa. Ile ambayo tunakiwaza tutoke robo twende nusu finali, Simba ana nusu finali.
Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kama hawajaridhika na matokeo haya, sura zao hazina furaha, unahisi inasababishwa na nini?
Unajua ukimwona mtu ajalizika na matokeo haya, huyo sio mwana sports. Hii ni klabu bingwa. Hii sio ligi yetu ya nyumbani, labda Mtibwa, labda Kagera au si Yanga au si nani. Hii ni klabu bingwa. Unakutana na watu ambao wana uwezo, unakutana na watu ambao wana experience kubwa, unakutana na watu ambao naye pia anataka pointi tatu. Ina maana Viper kaja hapa alikuwa anataka pointi tatu. Umeona kuna muda fulani Simba tulikuwa tunataka mpira uishe. Una muda tumekaa juu kwenu tunabana miguu yote tunabana mpira uishe. Ina maana game ilikuwa tafu, game ilikuwa ngumu, lakini yote tupata pointi tatu, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Horoya, mmejipangaje?
Hiyo ndio finali yetu. Simba aenda robo finali kwa kishindo na kwa kishindo dadangu. Kwa kishindo, hiyo ndio finali yetu. Ina maana akishinda yeye kaenda yeye, tumeona hapa. Ina maana uongozi wa Simba, wachezaji watajipanga vizuri kupata pointi tatu nyumbani. Atoke nakwambia hapa. Atapigwa tena goli nyingi na ukisha hicho kitu ninachokwambia.
Hiyo nafasi ya pili umekupa nayo sasa hivi, mna hakika kwamba mtadumu nayo ama mtapanda juu zaidi?
Kwa hesabu za haraka haraka Raja ndo hawezi, Raja mpaka dakika hii ana point kama 12 na anaenda. Ina maana sisi tukishinda na game inakuja Raja kushinda, Raja atakuwa kwanza, Simba ndo ya pili. Raja ya kwanza, Simba ya pili na hiyo. Lakini kusema sisi tukae juu pale ni ngumu. Yaani kumtoa Raja pale ni kazi kubwa, haiwezekani. Sababu jamaa kila game anashinda kwao, anashinda ugeni, anashinda. Ni watu ambao kweli wamejipanga, wako vizuri. Lakini nataka tushike nafasi ya pili tuende hatua ya robo finali.
Kwa mpira ambao Simba leo wamecheza dhidi ya Vipers.